Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki kongamano la wanawake wa Kiislamu leo Julai 5, 2024. Rais Samia ndiye mgeni rasmi katika kongamano hilo linalofanyika katika hoteli ya Golden Tulip visiwani Zanzibar.
Kupitia maneno haya ya mtume wetu lipo funzo kubwa kuhusu umuhimu wa kuheshimu na kuwatii viongozi wetu. Na hapa sizungumzii kama nilivyosema viongozi wa kisiasa tu, lakini hata viongozi wetu wa dini na wenyewe ni viongozi na wanapaswa tuwatii. Lakini pia na sisi viongozi tunao wajibu wa kuendelea kuishi katika misingi ya uongozi bora. Tunatakiwa kuwa waadilifu, tuwe sadik, tunayosema yanasadikika. Ukilisema liwe ndilo. Sio leo umesema hili, kesho watu wamekuja kuuliza umeligeuza umesema lile, kesho kutwa umesema lile. Watu watakuwa wanajiuliza mara tatu tatu, mbona ana kauli nyingi nyingi huyu? Kwa hiyo tusiwe hivyo, lakini pia tuwe weledi. Unapokuwa kiongozi uwe mweledi. Wanapokuja watu na shida zao unasikiliza, alafu unajua njia ya kuwapitisha na kupata utatuzi wa shida yao. Nimetaja sifa hizi tatu ili wananchi na wanaotufuata waendelee kutuheshimu na kutuamini. Ukiwa kiongozi kama ule mti aliousema Mheshimiwa Mziwanda kwamba haukusimama kivuli kimepindapinda na mti umepindapinda, basi watu hawatakukimbilia kuja kujificha kama kivuli. Kiongozi ni mti wa kivuli. Watu wanatakiwa kuja, wana shida zao, waje wapumue kwako. Sasa hii pumua ina maana nyingi. Wakati mwingine ile maombi ya kupumua yanakuwa makubwa zaidi ya uwezo wetu. Ndugu washiriki, nimefurahishwa pia na mada iliyozungumzia umuhimu wa kulipa kodi. Tunapozungumzia kodi, ni muhimu kukumbushana kuwa tunazungumzia maendeleo yetu ya kiuchumi na kijamii. Hakuna serikali inayoendeshwa bila kodi, hakuna. Wenzetu nchi nyingine hasa zilizoendelea ndio zenye kodi kubwa, ndio zenye kodi kubwa. Nilikuwa nazungumza na diaspora nchi moja nilipokwenda, moja katika tatizo tukazungumza habari ya kodi hizi. Wakasema sisi huku ile Big G ukinunua unapewa risiti na unalipa kodi. Big G moja unapewa risiti na unalipa kodi. Sasa huku kwetu wauzaji hawataki kulipa kodi, wanunuaji hawataki kulipa kodi. Lakini kisha ni sisi tunarudi, serikali ifanye moja, serikali ifanye mbili, hatuna hiki, kule hakuna kule, kule kumebomoka, serikali iko wapi? Serikali haina pesa ya miujiza. Pesa yake ni kodi kwa mafungu kama yalivyotajwa na mhadhiri wetu, lakini sana kwa serikali ni kodi. Hizo zaka na mengine zinatusaidia katika ngazi ya jamii, lakini kwenye ngazi ya kitaifa huko juu ni kodi. Sasa tabia ya mwanadamu, nimeshaona watu kadhaa wanakataa kuingia kwenye miamala mingine kwa sababu kuna riba. Na sifa ya riba ni wewe unalipa, unatozwa ile riba, au kama umeweka pesa yako siku nyingi uliyemwekea na kupa wewe riba. Kwa tunakataa, mimi sitaki riba bwana, riba haramu, haramu kabisa riba, mimi sitaki riba. Lakini huyu huyu mwambie sasa umefanya biashara lipa kodi, hataki kulipa kodi. Sasa nadhani tujiangalie kama kodi imehimizwa mpaka kwenye dini yetu, wale tunaofanya biashara hata ndogo ndogo, kama unatakiwa kulipa kodi halmashauri, kulipa kodi wapi, jitahidi ulipe kodi ili uhalalishe biashara yako. Mada hii imenipa faraja sana, kwa sababu moja katika mambo yanayonikereketa na yanayoniumiza kichwa kule kwangu ni kulipa kodi, watu kulipa kodi. Ingawa jitihada tunazozichukua zimefanya tumeweza kupandisha mapato ya kodi. Kwa mfano, kule serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makusanyo ya kodi yanayotokana na moja, ule ulimi laini unaowafanya wawekezaji waje kwa wingi.
Waweke kwa wingi. Lakini pia utawala bora unaoweka sheria na mitaratibu za kufanya biashara kwa urahisi zaidi imekuza biashara zaidi, na kwa maana hiyo kodi inapanda zaidi. Kwa hiyo kwa kule Tanzania bara tumepandisha kodi kutoka shilingi trilioni 24.1 mwaka wa fedha 22/23 hadi kufikia trilioni 27.63 mwaka wa fedha 23/24. Halikadhalika hapa Zanzibar kupitia ZRA mwaka 2022/23 zilikuwa bilioni 565, lakini mwaka uliokwisha wa fedha 23/24 wamepanda hadi bilioni 718. Lakini kwa upande wa TRA hapa Zanzibar, TRA ya Zanzibar na wenyewe mwaka 2022/23 walikuwa na bilioni 402, lakini mwaka huu tuliomaliza wa fedha bilioni 500. Kwa hiyo kidogo kidogo tunapanda, na ndio maana mnaona huduma, miradi ya maendeleo na huduma za jamii tunaweza kuzitekeleza kwa kiasi kikubwa. Bila hivyo tusingeweza. Pamoja na kodi hizi tunaingia kwenye mikopo, lakini tunapokusanya zaidi tunapunguza kwenda kukopa nje na kuendesha serikali. Kwa hiyo niwapongeze wananchi wote wa Tanzania kwa malipo haya ya kodi, na niwaombe tu kwamba tuendelee kulipa kodi zetu.